Hawa ndio wababe wa Kongo. Kama ulishawahi kujiuliza kwamba Kongo kuna makundi mengi ya waasi, lakini M23 ni kundi la hatari zaidi ambalo limeshindikana na wamefanikiwa kuteka mji wa Goma. Kundi la M23 linalojulikana pia kama March 23 Movement lilianzishwa mnamo Aprili mwaka 2012 katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Jina lake linatokana na makubaliano ya amani yaliyosainiwa tarehe 23 Machi 2009 kati ya serikali ya DRC na kundi la waasi la CNDP, National Congress for the Defense of the People. Waasi wa zamani wa CNDP waliasi tena wakidai serikali haikuheshimu masharti ya makubaliano hayo. M23 inaundwa hasa na watu wa kabila la Watutsi na inadai inalinda maslahi ya Watutsi wa Kongo dhidi ya makundi ya Wahutu yenye silaha kama FDLR, Democratic Force for the Liberation of Rwanda. Hata hivyo, kundi hili limehusishwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji na uandikishaji wa watoto kama wanajeshi. Kumekuwa na madai kwamba M23 inapokea msaada wa kijeshi, kifedha na kisiasa kutoka kwa maafisa wa ngazi za juu wa Rwanda, ingawa serikali ya Rwanda imekana mara kwa mara kuhusika na kundi hilo. Katika miaka ya hivi karibuni, M23 imeonyesha mabadiliko katika uongozi na malengo yake. Mnamo mwaka 2023, Corneille Nangaa alikuwa mkuu wa tume ya uchaguzi ya DRC, alichukua uongozi wa kundi hilo, hatua iliyotafsiriwa kama jaribio la kujitambulisha upya kama kundi la kitaifa lenye malengo mapana zaidi ya kikabila. Hadi sasa M23 inaendelea kuwa tishio kubwa kwa usalama na utulivu wa mashariki mwa DRC, ikihusishwa na mapigano makali na ukosefu wa utulivu katika eneo hili. Kwa maelezo zaidi, hawa ndio wa M23 ambao wanaenda kuiteka mashariki ya Kinshasa baada ya kuichukua Goma. Je, watafanikiwa? Na je, wanaweza wakafanya mapinduzi katika serikali ya DRC Congo? Niambie hapo chini mtazamaji na msikilizaji wa Fim Online na Saria Baba Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye.